Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika video hii, tutakuelekeza jinsi ya kubadilisha bodi ya elektroniki ya Conga 3090 kwa urahisi. Kwanza, hakikisha unakuwa na zana zinazohitajika: screwdriver, multimeter na bodi mpya ya elektroniki. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa mashine yako ili kuhakikisha tatizo linatokana na bodi ya elektroniki. Kwanza, zima mashine na uondoe plug kutoka kwenye umeme. Kisha, fungua kifuniko cha nyuma kwa kutumia screwdriver. Utaona bodi ya zamani ya elektroniki. Angalia ikiwa kuna alama za uharibifu kama vile moshi au kuchoma. Ikiwa unakutana na tatizo, ni wakati wa kubadilisha bodi. Tafuta bodi mpya ambayo inafaa kwa mfano huu. Kabla ya kuifunga, hakikisha unachukua picha za kuonyesha jinsi nyaya zilivyounganishwa kwa bodi ya zamani. Hii itakusaidia katika mchakato wa ufungaji. Chukua bodi mpya na uanze kuunganisha nyaya kulingana na picha zako. Hakikisha uhusiano ni salama na sahihi. Mara baada ya kuunganisha, weka bodi mahali pake na uifunge kwa kutumia screws. Kisha, funga kifuniko cha nyuma na uweke plug ya umeme. Zima mashine na uanzishe upya ili kuangalia kama inafanya kazi vizuri. Ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, kuna kampuni nyingi zinazotoa huduma hii kwa wateja. Bei ya kubadilisha bodi ya elektroniki inaweza kutofautiana, lakini kwa ujumla inapaswa kuwa kati ya T na E. Hakikisha unapata huduma bora kwa bei nzuri. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.